السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، ndugu zetu Waislamu, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, mwanzo kabisa tunao wajibu wa kutanguliza shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, khaliqus samawati wal aradin wa man fihin wama bainahuma. Allah subhanahu wa ta'ala muumba wetu na aliyeziumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina ya viwili hivyo na vile vilivyomo ndani ya viwili hivyo. Allah ambaye ametuwafikisha kukusanyika katika jambo hili la khair. Tumekaa fi baiti min buyuti Allah subhanahu wa ta'ala, hadha almasjid almubarak insha Allah. Tumekusanyika katika nyumba hii miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala kwa lengo la kujifundisha katika dini yetu, tukumbushane katika mambo mbalimbali ya Uislamu, kadhalika tupeane tambihat kwenye mambo ambayo tumeghafilika juu ya dini yetu. Wallahi ndugu zangu, hii ni neema kubwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala katujalia tunakaa vikao kama hivi. Watu huwa wanakaa vikao mbalimbali, lakini pengine ni vikao vya laghau walaib, vikao vya mambo ya upuuzi, mambo ya mchezo. Wakakaa kwenye vikao vya mipira, wakajadiliana kuhusu mipira, football na michezo mingine, vikao vya siasa, bali kuna baadhi ya vikao ni vya maasiya.
Ikawa watu wanakaa kwenye vikao vya kupata madhambi, watu wanakaa vikao hivyo. Sisi Allah subhanahu wa ta'ala katupa taufik kwenye kikao kama hichi ambacho Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam fima thabata anhu amekizungumzia kwa kusema, majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allah fi man indah. Al-hadith. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia hawajakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, wa hiya almasajid, ikawa watu hawa yatluna kitab Allah, wanakisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, alquran alkarim, wayatadarasunahu fima bainahum, na ikawa wanasomeshana hicho kitabu cha Qur'ani tilawatan wa ahkaman wa qasasan, wakisomeshana kukisoma kwa maana ya tilawa, wakisomeshana ahkamu za kisheria zilizokuja kwenye Qur'an, wakisomeshana qasas zilizokuwa ndani ya Qur'ani ambazo zina ibar, zina mazingatio na mauidha. Hawakukaa watu katika misikiti kwa kazi kama hii. Mtume anasema illa nazalat alayhimus sakina, isipokuwa utawateremkia wao utulivu, wa ghashiyatuhumur rahma, na itawagubika itawafunika wao rahma, wa hafatuhumul malaika, na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala alkiram albarara watawazunguka katika majlisi hiyo. Bali kubwa zaidi, wa dhakarahumullahu fi man indah, na watu wa majlisi hiyo atawataja Allah subhanahu wa ta'ala mbele ya viumbe waliokuwa kwake, wa humul malaika, watatajwa watu wa majlisi hiyo kwenye viumbe kama hao. Wallahi, jambo hili ni manqabatun adhima, haya ni makarama makubwa. Tutakiwa sisi tuendelee kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumhimidi yeye tu kila mara kwa taufiki ya mambo haya. Kadhalika tumuombe thabat, atuthibitishe tuweze kubakia katika vikao hivi. Lakini pia baada ya shukurani hiyo kwa Allah, tuwashukuru ndugu zetu wenyeji wetu wa hapa Namanga, mashekhe wa mji huu na Waislamu kwa ujumla, kwa ukarimu wao wa kutukaribisha katika mahala hapa na kutupa fursa ya kuongea na Waislamu, lakini wametukirimu kwa ikramu mbalimbali, Masha Allah, Allahumma barik. Sisi hatuna cha kuwalipa ndugu zetu hawa kwa ihsan na wema waliotufanyia, zaidi ya kuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala awatakabalie sa'i hii walioifanya na awatilie hasanati zao hizi katika mizani za mema yao siku ya Kiyama. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, katika muhadhara huu wa leo tutazungumza na nyinyi jambo muhimu sana, wa huwa at-ta'arrufu ala al-islam as-sahih. Tutapenda tujifahamishe, tuutambue, tuelekezane juu ya Uislamu sahihi, Uislamu ambao anauridhia Allah subhanahu wa ta'ala, Uislamu ambao amekuja nao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tufahamu ndugu zangu kwamba hakuna dini ambayo inakubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa Uislamu peke yake. Na yoyote ambaye atakwenda kwa Allah azza wa jalla baada ya kumalizika umri wake hapa duniani Akafa akaelekea kwa Mola wake, ikawa amekwenda na dini isiyokuwa Uislamu, basi mtu huyo hatokubaliwa na dini yake hiyo aliyokwenda nayo, na atakuwa amekula khasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukosa Uislamu. Qala Allah ta'ala, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, kwa taukidi, hakika dini pekee mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Uislamu. وقال أيضا سبحانه وتعالى ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. Na yeyote ambaye atautaka usiokuwa Uislamu akaufanya kuwa ni dini, hatokubaliwa. Dini isiyokuwa ya Uislamu haikubaliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bal huwa mardudun ala sahibi, itarejeshwa kwa mwenye dini hiyo. Atakayemwendea Allah subhanahu wa ta'ala na mila ya unasara au mila ya uyahudi au na ushirikina au na upagani au na mambo ya mila za makabila, ikawa amekwenda hivyo pasi na Uislamu, hakubaliwi huyo, na atalijutia jambo hilo, atakula hasara. Qur'ani imeeleza hilo wazi kabisa. Walihadha qad awjaba Allah subhanahu wa ta'ala ala al-ibad qatiba ad-dukhul fi al-islam kullihi wa tarka ma siwah. Ukisoma adilla min kitabillahi azza wa jalla wa min sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam as-sahiha, utaona Allah azza wa jalla amewajibisha juu ya waja kwamba waingie katika Uislamu, tena wauingie Uislamu wote kama ulivyofunzwa, wasichague chague katika mambo ya dini, akalifanya hili hili akaliacha, la, bali waingie katika Uislamu kwa ujumla. Kadhalika tumewajibishwa sisi kuyawacha yale yote ambayo yanakwenda kinyume na Uislamu. Almilalu almukhalifa lilislam fahiya matruka wa marmiya la i'tibara laha. Milal, tamaduni, desturi, dini ambazo zimeukhalifu Uislamu, hizo zimeachwa, zimetupiliwa mbali, hakuna mazingatio katika dini hizo. Qala Allahu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kaffa, enyi wale ambao wameamini, ingieni katika Uislamu, dini ya amani na unyenyekevu kwa ujumla wake. Bal amara Allahu azza wa jal ahla al-iman an yatamassaku bitaqwa Allahi azza wa jal fi jami'i hayatihim wa an la yamutu illa wa hum muslimun. Ukisoma Qur'ani utaona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waumini washikamane na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yao yote, waishi ala taqwa wal istiqama, na kwamba wasife isipokuwa wamekufa hali ya kuwa ni Waislamu. Tumetanguliza aya hiyo katika khutbatul haja, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi wale ambao wameamini. Allah anatuita kwa jina la iman, mcheni Allah, muogopeni Allah ukweli wa kumuogopa. Takwa ianzie kwenye nyoyo zenu kabla ya viwiliwili vyenu, na huo ndio ukweli wa takwa, inaanzia ndani ya moyo kwenye usiri wako, alafu inadhihiri katika kiwiliwili chako.
Kwa yale ambayo watu wanayaona. Huko ndio kumcha Allah azza wa jal haqqa tuqati. Kisha akamalizia Allah, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na msife nyinyi isipokuwa mmekufa hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Ndugu zangu, si hayo tu, bal kana almautu ala alislami aghla wasiyati anbiya llahi alayhi salam lidhurriyatihim, bali kufa juu ya Uislamu, jambo hili lilikuwa ndio wasia wa ghali kabisa ambao waliutoa manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakiwahusia kizazi chao, wakiwahusia watu wao na mataifa yao, kwamba watu wasife isipokuwa wamekufa juu ya mila ya Uislamu. Na hayo kayaeleza Allah subhanahu wa ta'ala katika ayati mbalimbali ndani ya Qur'an, akifanya masimulizi ya nasaha za manabii wake aliyewatuma kwa watu. Miongoni mwa maneno hayo ni kauli yake Allah azza wa jal akiwataja manabii wake kwa kusema, wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya baniya inna Allaha astafa lakumud-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Na akausia kwa hiyo mila, akausia Ibrahimu kuwahusia watoto wake. Kadhalika neno hilo la la ilaha illa Allah na mila ya tauhid alihusia Yaqubu alayhi salam kuwahusia watoto wake. Wote katika manabii hao waliwaambia watoto wao, enyi wanangu, enyi watoto wangu, inna Allaha astafa lakumuddin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewakhitaria nyinyi dini, amewachagulia dini. Hiyo ni ijmal, ikaja tafsil, fala tamutunna illa wa antum muslimun, basi msife nyinyi hali ya kuwa isipokuwa mmekufa hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Dini hiyo iliyohusiwa na anbiya Allah azza wa jal kwa vizazi vyao ni dini ya Kiislamu. Sasa ukiachilia hayo ya kwenye Qur'ani yakiuzungumzia Uislamu kwamba ndiyo dini iliyohusiwa, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika sunna naye pia ametuhusia juu ya huu Uislamu. Laqad akhraja al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake min hadithi as-sahabi al-jalil Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhuma akisema, qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam laqad aflah man aslam wa ruziqa kafafan wa qanna'ahu Allah bima atah. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa hakika hasa amesisitiza, laqad aflaha man aslam, kwa hakika amefaulu yule aliyekuwa Muislamu. Almuslim muflih, Muislamu amefaulu. Laqad aflaha man aslama, kwa hakika amefaulu yule aliyesilimu. Waruziqa kafafan, na akaruzikiwa kutosheka, akaruzukiwa kubaki na kile ambacho Allah amemkadiria. Waqanna'ahu Allah bima atah, bali Mtume akasisitiza na Allah akamkinaisha mtu huyo kwa kile ambacho amempa, hata kama ni kidogo. Hadithi hii yaonyesha kwamba Uislamu ndiyo falah, Uislamu ndiyo kufanikiwa. Ndiyo al-Imam Abu al-Aliya Ar-Riyahi rahimahullahu ta'ala, dhaka at-tabi'i al-jalil, Ana maneno mazuri ambayo ameyanukuu al-Imamu Al-Marwazi katika Sunna, wal-Imamu Shatibi rahimahullahu ta'ala katika al-I'tisam. Anasema Abu al-Aliya, ta'allamu al-islama fa idha ta'allamtumuhu fala targhabu anhu wa alaykum bis-sirati al-mustaqim fa inna al-islama wa alaykum bis-sirati al-mustaqim fa innahu al-islam, yani hadha as-sirat, ولا تتحرفوا عن الصراط يمينا وشمالا وعليكم بسنة نبيكم صلى الله عليه وآله وسلم وإياكم وهذه الأهواء، إلى آخر كلامه رحمه الله تعالى. Anatuambia mwanawachuoni huyu mkubwa wa kitabiin Abu al-Aliya, taallamu al-Islam, hebu jifunzeni Uislamu, usomeni Uislamu, na baada ya kuusoma Uislamu mkaujua, basi msiuache mkachagua dini nyingine, msije mkauchukia Uislamu baada ya kuwa mmeusoma. Lazimianeni na njia iliyonyooka, kwani hiyo njia iliyonyooka ni Uislamu, na wala msipinde, msiende kombo nyinyi kwa kuiacha njia ya Uislamu mkaenda katika njia zingine, ima za kuliani au kushotoni, mkaacha ile njia ya kati ya Uislamu. Kisha akaendelea kusema, wa alaikum bisunnati nabiyikum sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ni juu yenu nyinyi kushikamana na sunna ya mtume wenu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shikamaneni na sunna na mafundisho ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tahadharini, bali mkome na mujiepushe na mambo ya uzushi, mambo ya al-ahwa, matashi ya nafsi katika dini. Ndugu zangu, adilla za kuelezea kwamba Uislamu ndiyo haki na Uislamu ndiyo dini pekee itakayokubalika kwa Allah ziko nyingi. Hizi ambazo nimetaja ni sehemu tu ya adilla hizo, na nimezitanguliza hizi ili mpate kufahamu kwamba kule Allah kutuongoza katika Uislamu na ikawa sisi ni Waislamu, basi tupo ndani ya neema kubwa, kwa kuwa sisi tumo ndani ya dini ya haki. Jambo hili watakiwa Muislamu uliamini pasi na shaka katika moyo wako kwamba al-Islamu huwa al-haq wa ghayruhu huwa al-batil. Uislamu peke yake ndiyo haki na kisichokuwa Uislamu ni batil. Ukishalijua hilo, uthbut ala al-Islam, simama imara katika dini hii, kuwa madhubuti katika Uislamu wako, usikubali kuyumba wala kuyumbishwa, kama alivyoeleza al-Imamu at-Tabi'i al-Jalil Abu al-Aliya. Usiuache Uislamu kwa kuwa ndiyo njia ya sawa ukachagua njia zingine, la, usifanye hivyo. Kadhalika daiman muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe thabat ala hadha ad-din. Dua zako kwa wingi kabisa zielekeze kwenye kuthibitishwa katika huu Uislamu katika maisha yako haya, ila antamut, mpaka ukifa wewe umwendee Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa na huo Uislamu. Hadhihi ni'matun adhima. Na wallahi hatuwezi tukafikia haki au tukaweza kutimiza wajibu wa shukurani kwa Allah azza wa jalla kwa kutuongoza katika dini hii, pamoja na udhaifu wetu wa kiakili au wa kiilmu, pamoja na udhaifu wetu wa kiuchumi na udhaifu wa kila aina, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametukhitari sisi bure, pasi na mukabil, hakuna malipo yoyote, akatupa huu Uislamu. Kwa Kuna watu katika ulimwengu ni uqala, wanaambiwa ni magenius, ni wavumbuzi wakubwa katika mambo ya kilimwengu, ni wataalamu katika mambo mengi. Teknoloji hii wanaitengeneza wao, wako mbali katika utaalamu. Pana watu katika ulimwengu huu wana uchumi mkubwa, wao ndio wenye kuongoza uchumi wa dunia. Kwenye kila jambo la kiuchumi wana mkono wao pale. Pana watu katika ulimwengu huu ndio wenye kuongoza siasa za kutawala ulimwengu, ni mabwana wakubwa, huwezi kutawala ila ukifuata mrengo wao. Pamoja na akili zote hizo walizokuwa nazo na uwezo mkubwa wa kimali waliokuwa nao, uwezo mkubwa wa kiakili wa kuvumbua mambo, uwezo mkubwa wa kiutawala, uwezo wa kijeshi na nguvu, lakini wengi wameukosa Uislamu. Utakuta watu hao wengi ni kafara, ni makafiri. Wengine ukafiri wao wala si kwamba wanaegemea katika mila zilizotangulia, labda ni Mayahudi tu au ni Manaswara tu, la, wengine ni washirikina, watu wa kuabudu mizimu. Mtu ana akili kabisa na ni mvumbuzi mkubwa, lakini anaabudu kitu cha ajabu kabisa. Kwa mkuta mtu anaabudu mlima, kuna mlima huo aona kwamba ndiyo Mungu, anaabudia hapo. Wengine wanaabudu wanyama, wametengeneza mnyama wao, kama ni ng'ombe, kama ni farasi, huyo ndiyo Mungu wao, anaabudu hivyo na ananyenyekea kabisa hapo. Wengine wakiabudu majangwa, wengine wakiabudu usiku, lile giza la usiku, wengine wakiabudu ashams, kwamba jua ndiyo Mungu wao, wengine wakiabudu alqamar. Yani masakini katika jambo la dini wako mbali kabisa, wameikosa hidaya. Sisi bila ya kutoa chochote na udhaifu wetu, Allah subhanahu wa ta'ala katupa Uislamu huu. Ni lazima tusimamie wajibu wa shukurani sana kwa Allah azza wa jalla juu ya neema hii. Ndugu zangu, tunapouzungumzia Uislamu tujue kwamba wakati huu tulionao tayari ni mwaka 1444 Hijiria, ni zaidi ya miaka 1400 imepita tangu kufariki Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mwaka wa 11 Hijiria. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuchukuliwa roho yake isipokuwa ni baada ya kumaliza kazi aliyotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika maisha yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya miaka 23 kuanzia Maka na baadaye Madina, aliishi alayhi salatu wassalam akiufundisha Uislamu biaqwalihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bal wa af'alihi, akiufundisha Uislamu kwa maneno yake alayhi salatu wassalam na kwa vitendo vyake, bali na kwa mambo ambayo yakifanywa mbele yake na yeye akiyakubali, as-sunnatu at-taqririya. Lakini zaidi ya hapo, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa na muongozo kutoka kwa Allah, alwahyu almubin, alquranu alkarim. Alikuwa ana wahi wenye kubainisha. Qur'ani hii takatifu ulikuwa ndio muongozo wake na ndio muongozo wa wafuasi wake alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaifanya kazi ya da'wa ya kulingania Uislamu kwa uadilifu mkubwa.
Aliifanya kazi hii kwa ugumu, hasa pale mwanzoni akiwa mpweke, akipingwa. Hatimaye alieleweka na baadhi ya masahaba wale wa mwanzo, wakamkubali, wakamuunga mkono, wakawa naye, wakaishi katika wakati mgumu sana katika asri ya Makka, wakiwa ni dhuafa kwa sababu ya Uislamu. Hilo halikumrejesha nyuma, aliendelea kufanya da'wa. Baadhi ya waliomkubali mwanzoni, mazingira ya Makka yaliwashinda, namna uadui ulivyoletwa kwa kasi na mushrikun hawautaki Uislamu wa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hapo ilipatikana hijra ya kwanza ya kuelekea Habasha. Kikundi cha Waislamu minadhuafa kilikwenda Al-Habasha, lakini madhila yaliendelea hata kwa wale waliobakia Makka, watu wakiteswa mchana dhahiri shahiri. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiona na hana la kufanya, kina Bilal ibn Rabah, Usrat Yasir na wengineo wakidhalilishwa na mushrikun kwa sababu ya Uislamu. Hali ikawa mbaya, lakini watu wakiongezeka taratibu kwa uoga kuingia katika Uislamu, mpaka ilipokuja aya au maelekezo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam sasa aondoke katika mji wa Makka na aelekee katika mji wa Madina, na huku atakwenda kutiwa nguvu katika dini yake, kwa sababu wako ambao wameukubali Uislamu katika mji wa Madina hata kabla ya kufika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa ujumbe ambao ulikuwa ukienda kwao kupitia magavana na wajumbe mbalimbali waliokuwa wakipelekwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika masahaba. Na hilo amelizungumza Allah katika Suratul Anfal akiwakumbusha Waislamu neema, wadhkuru idh antum qalilun mustad'afuna fil ard takhafuna an yatakhatafakum an-nasu faawakum wa ayyadakum binasri. Nakumbukeni enyi Waislamu pale mlipokuwa wachache katika mji wa Makka, mustad'afuna fil ard, ni wadhaifu katika ardhi, hamna hila, wenye nguvu ni maadui zenu, minal mushrikin, na wale waliokuwa wakiwasaidia katika Mayahudi wa Makka na Mayahudi wa Madina, ahlul kitab, ndio waliokuwa na nguvu. Mnaogopa msije mkanyakuliwa pale mlipokaa. Ilikuwa hawana amani, hata wanapokaa wana hofu, wanaweza wakaingia ushirikina wakawachukua baadhi ya Waislamu na kwenda kuwatesa. Faawakum, Allah subhanahu wa ta'ala akawaonyesha makazi ya kwenda kuwahifadhi, akawaonyesha makazi ya kwenda kuwahami. Wa ayyadakum binasri, na akawatia nguvu kwa nusra yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia katika mji wa Madina, akawapata wenyeji wa Madina al-Ansar wakiwa wamefungua nyoyo zao kabla ya milango yao kumpokea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wale Waislamu waliokuja nao. Al-Ansar walijitolea kwa ukweli, kwa mali zao, kwa nafsi zao, kwa kila walichokuwa nacho kumpokea na kumtetea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wale almustad'afun min almuhajirin. Na tarikh yaonyesha ukarimu uliofanywa na ushujaa ulioonyeshwa na al-Ansar radhiyallahu ta'ala anhum. Mtume sallam akaungana na watu wale wa Madina na wale aliokuja nao, akaendeleza da'wa ya Uislamu kwa kasi. Vikasimama vita mbalimbali vya kuutangaza Uislamu. Wa awwal mashhad ambayo ilileta nguvu na nuru katika Uislamu ni mashhad Badr, Ghazwat Badr, na vita vingine ambavyo vilifuatia baada ya hapo viliutanua na kuutangaza Uislamu, na Allah alileta nusra kubwa katika da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliendelea na da'wa ya Uislamu kwa vita Na katika wakati wa amani, akiwa ndani ya Madina, akiwa nje ya Madina, ndani ya msikiti wake na nje ya msikiti wake. Bali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alifanya kazi ya ubalozi, alifanya kazi ya kiubalozi kwenye kuutangaza Uislamu kwa kuandaa rasail, barua mbalimbali za da'wa, akiwalingania mabwana wakubwa katika wafalme na wakuu wa makabila ambao walikuwa wakitawala katika wakati ule. Zilikuwa na barua zake mpaka katika biladi za Ar-Rum, katika miji ya Furs na maeneo mengine, biladul Habasha, akiulingania Uislamu. Bali aliwatuma masahaba zake wenye ilmu kwenye miji mbalimbali kwenda kulingania Uislamu, wakina Muadh ibn Jabal, wakina Abu Musa al-Ash'ari, wakina Ali ibn Abi Talib na wengineo katika sufara wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walitumilizwa katika miji mbalimbali. Biladul Yaman, walienda miji ya Yaman, wengine walivuka mpaka katika maeneo ya Sham wakienda kufanya da'wa ya Uislamu kwa kutumwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mabalozi wake wakifanya kazi za kulingania nje ya Madina, mawaziri hao wa mambo ya nchi za nje, na ndani ya mji wa Waislamu Madina, da'wa ikiendelezwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wale aliyokuwa nao. Mtume alayhi salam aliifanya kazi hii kwa amana kubwa, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akatangaza kwamba Uislamu umekamilika. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Anasema Allah azza wa jalla katika Hajjatul Wadaa, hija pekee aliyohiji Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika yomu Arafa, leo hii nimeikamilisha kwenu nyinyi dini yenu. Inatangazwa wazi wazi na wahi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameukamilisha Uislamu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimezitimiza juu yenu Waislamu neema zangu. Wa raditu lakum alislam dina, na nimeuridhia kwenu nyinyi Uislamu kuwa ni dini. Matangazo hayo yanatolewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo ni Qur'ani, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwasomea Waislamu maneno haya kwamba dini imekamilika, kazi aliyotumwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kaifanya. Na wallahi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliifanya kazi hii kwa uadilifu mpaka kafikia kusema taraktukum ala albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik, nyinyi Waislamu nimewaacheni katika viwanja vyeupe. Uislamu uko wazi. Uislamu ni kama uwanja, kama jangwa. Kilichokuwa mwanzo unakiona, cha katikati utakiona, na cha mwisho utakiona, hakuna kificho. Taraktukum ala albayda, kwa ule uwazi wa Uislamu huwezi kutofautisha baina ya usiku na mchana, pamoja kwamba kiasli vinatofautiana. Usiku una kiza na mchana una mwangaza, lakini katika Uislamu ule uwazi wake, lailuha kanahariha, usiku wake ni kama mchana wake, ni mwangaza tu, hakuna dhulma. La yazighu anha illa halik, hawezi kuacha mwangaza huo ila yule aliyekadiriwa kuangamia. Na Allah subhanahu wa ta'ala amethibitisha kwenye aya mbalimbali kwamba kazi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam imefanywa kwa uadilifu na hakuzua la kwake, aliyaleta yale ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Lau Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam angezungumza ya kwake kwa utashi wake, basi angechukuliwa mchukuo wa adhabu na angekatiliwa mbali mishipa yake ya shingo, angemalizwa kama angelizua katika dini ya Allah azza wa jalla.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuwa hivyo. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ndugu zangu, kazi hiyo iliyofanywa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam iliendelezwa hata baada ya kufa kwake na masahaba zake watukufu wakiongozwa na al-khulafau ar-rashidun Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, thumma Umar al-Faruq radhiyallahu ta'ala anhu, thumma Uthman Dhun Nurain radhiyallahu ta'ala anhu, thumma Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, na waliofuatia baada ya hao katika masahaba wa zile tawala za miaka 30 iliyobashiriwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Uislamu uliendelezwa na mabwana wakubwa hawa ambao tumewataja minas sahaba, katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa man jaa ba'dahum min at-tabi'in wa atba'i at-tabi'in, ahlul quruni athalatha almufaddala, wale watu wa karne tatu bora wakaifanya kazi ile ile ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nashru alislam. Bal alaimma, maimamu waliokuja baada ya hapo wakaiendeleza kazi hii. Mambo yalikwenda hivyo kwa kurithishana, kwa juhudi, mpaka leo ukatufikia Uislamu. Wabaqiya alislamu mahfudh, na ukabakia Uislamu umehifadhiwa. Haina maana kwamba Uislamu haujapitia kwenye vipindi vigumu. Haina maana kwamba mikono ya wapotoshaji haikuingia katika Uislamu. Hilo lilipatikana, walijitokeza wapotoshaji wengi wa kubabaisha ule Uislamu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kutaka kuwatoa watu katika dini sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Min ahli albid'i, katika watu wa bid'a, kwa makundi makubwa makubwa ya mwanzo ambayo yanatajwa katika Uislamu, lakini walikuta ngome ya Uislamu ni madhubuti. Allah aliwaandaa watu min ahli alilmi katika kuitetea da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakaifanya kazi hii kwa uadilifu na kwa ilmu. Ndio maana mkisoma kutub za itikadi mtakuta kuna milango ya firaq, panazungumzwa mapote yaliyozuka katika Uislamu, mapote ya zamani kama Al-Qadariya wal-Khawarij wal-Murji'a, na hata mapote ya kileo ambayo yamezuka yakazungumzwa katika firaq kwa kutahadharishwa kwamba haya yamekuja kukhalifu ule Uislamu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayani ikitolewa na ahlul ilmi na tahdhir qadiman wa hadithan. Sasa kwa kuwa kazi imefanyika, Uislamu sahihi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam upo, hauna shaka. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila, ameujua Uislamu huu aliyeujua na amekuwa mjinga aliyekuwa mjinga. Lakini Uislamu sahihi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam umehifadhiwa, na kazi hiyo wameifanya maulama wetu kuanzia asri ya masahaba mpaka kwenye asri zetu, wanaendelea kufanya kazi hiyo ya kuutetea na kuuhifadhi Uislamu sahihi. Sisi kazi yetu turejee tu katika maneno yao, tuangalie bayani zao, ni upi Uislamu wa kuuandama, na hasa kwenye kipindi hiki ambacho yamedhihiri mapote mbalimbali yakijigamba na kuudai Uislamu. Kuna firaq ziko nyingi, kuna ikhtilafat nyingi, na kila pote au kila kundi linaona kwamba ndiyo limesimamia Uislamu wenyewe.
Na likiwaona wengine wako nje ya ule Uislamu halisi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwenye wakati kama huu tuna haja ya kuyasoma maneno ya ahlul ilm wakiufafanua Uislamu sahihi, ule mkongwe wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ili uweze kupima, ili uweze kubainikiwa na huu Uislamu ambao unaenezwa na watu wa bid'a kwa makundi yao mbalimbali, ambapo wanawatoa Waislamu katika uhalisia wao wa ile dini ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kuwaleta katika mambo mengine ambayo msingi wake ni rai na maoni ya watu, al-ara, rai tu na maoni ya watu yakafanya kuwa ni dini, na watu wakataabad kwa rai hizo na wakataasab juu ya mambo hayo.